Dokezo la tisa. Kwa muhimu wa ujumbe wangu, umuhimu wa mjadala huu na mapendekezo yetu. Kumbuka dokezo eneo la tisa linahitaji maelezo ili kukuandaa kushiriki mjadala huu kwa manufaa makubwa zaidi. Eneo la tisa kati ya maeneo 10 nayokuletea. Kwa muhimu wa ujumbe wangu, umuhimu wa mjadala huu na mapendekezo yetu, nasema ili nisipoteze fursa hii adhimu ya kuleta mabadiliko ya ajabu, ili msipoteze fursa ya kujipata upya wewe moja moja, familia yako, taasisi yetu na jamii mzima, imenipasa nitambulishe upya au kusisitiza mon credo, credo yangu, creed yangu, yani my creed au motto au kauli mbiu yangu inayosimama, inayobebwa na dhamiri yangu. Na kukumbusha, sikuzaliwa kuja hapa kudanga, nimesema. Oh, sio kudanga. I meant sikuzaliwa kuja hapa kudanganya watu. Ndio, so narudia, sikuzaliwa kuja hapa kudanganya watu. Hata hivyo vile vile sawa na Bongo Flava na mwenzie, nadhani kudanga na kudanganya they seem parallel to me. They seem parallel to me. They are the same. So sikuzaliwa kuja hapa kudanga na vile vile sikuja hapa kudanganya watu. Hivyo kwa mjadala huu nitatumia njia zote. Sikiliza hili. Eneo la tisa hilo, hii ndio cream yake. Nitatumia njia zote, avenue zote halali, ethical, conventional na unconventional kufikisha ujumbe wangu. Kufikishia ujumbe. Maana nimesema nimetumwa kwako na kwa manufaa yako mwenyewe. Nitatumia njia zote kwa manufaa yako mwenyewe, mwanao, taasisi yako na jamii mzima. Na kwa hivyo, kwa mantiki hiyo, kama nitakavyofafanua kupitia sehemu na segment zinazofuata, nita sacrifice protocols, nita sacrifice etiquettes, conventions, tamaduni na hata perfection ili kufikisha ujumbe wangu. Mbwembwe tupa kule. Tasisitiza, tafuata njia yote ile itakayofikisha ujumbe wangu kwa manufaa yako. Hivyo nitavuka milima yote. Kwa mwimbo wa Billy Ocean, nitavuka milima yote, yani nitafuata njia ya Mwalimu kwa hapa mimi nasema, au ya Mkapa, au combination njia ya Mwalimu au tafuata njia ya Mkapa katika kufikisha ujumbe wangu. Ndio, nitaeleza kama mwalimu. Nadhani umeona baadhi ya segments kwa maana nimeeleza kama mwalimu. Lakini vile vile nitasoma script kama Mkapa. Ndio. Hii ni zama za wazi na ukweli. Nitafafanua, nitaquote, nitatumia vitabu, nitatumia picha na vielelezo kadhaa, njia zote. Lakini pia nitatumia gizmos za kisasa kama PC, simu, kwa njia iliyo wazi ili unipate na hasa ili ujipate kwa manufaa yako wewe mwenyewe, ndoto zako, hatma yako, hatma ya wanao, jamii yako, taasisi yako na wote wapendao. Itakuwa wazi. Sikuzaliwa kuja hapa kudanga wala kudanganya watu. Hilo lilikuwa eneo la tisa, dokezo la tisa ambalo ni muhimu lifahamu kuhusu mjadala huu. Na nitairudia eneo hili kuwa nitakuwa mwalimu na nitakuwa Mkapa. Nitairudia, mtatoa maelezo yako marefu. Sasa dokezo au eneo la 10 la mwisho. Eneo la 10 linalohitaji ufafanuzi kabla ya wewe kuzama katika mjadala huu ili upate manufaa sahihi stahiki.